Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhati kabisa napenda kuchukua fursa hii adhimu kukushukuru wewe binafsi kwa busara zako njema na kazi nzuri unayoifanya ya utekelezaji wa majukumu yako kwa ufanisi uliotukuka, pamoja na kupongeza mkurugenzi, naibu mkurugenzi, waheshimiwa madiwani, watendaji kwa kuzidisha umoja na mshikamano katika kusimamia na kufuatilia shughuli za jiji. Nichukue fursa hii kuwatambua wajumbe na sekretariat ya Kamati ya Sheria na Utawala kwa Baraza la Jiji la Zanzibar. Kwanza ni Mheshimiwa Janet Nora Sekihola, mwenyekiti, Mheshimiwa Ali Haji Haji, makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Shabani Mwenye Ali, mjumbe, Mheshimiwa Abdalla Kanduru, mjumbe, Mheshimiwa Mohamed Abdullah Makame, mjumbe, Mheshimiwa Ash Hamis Juma, mjumbe, ndugu Asia Abdi Juma, secretariat, na ndugu Zainab Makame Musa, katibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya utangulizi huo mfupi, naomba sasa kwa fursa yako niwasilishe utekelezaji wa shughuli za Kamati ya Sheria na Utawala kwa kipindi cha robo ya kwanza 24/25. 2.0 Utekelezaji wa Kamati ya Sheria na Utawala. 2.1 Kupokea taarifa ya utekelezaji wa Kamati ya Sheria na Utawala Baraza la Manispaa Magharibi A. Kamati ya Sheria na Utawala Baraza la Jiji la Zanzibar limepokea taarifa ya Kamati ya Sheria na Utawala Baraza la Manispaa Magharibi A, ambapo kamati hiyo imeweza kutekeleza kazi zifuatazo. 2.1.1 Uandaaji wa mikataba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha robo ya kwanza Julai hadi Septemba 24, 25, kitengo cha sheria kiliandaa jumla ya mikataba 134 ikiwemo mikataba ya mabanda ya mbao 12, mikataba inayohusiana na uendeshaji wa shughuli za ofisi minne, mikataba ya toa huduma 58, mikataba ya makarani shehia 39, mikataba ya miradi ya wabunge 10, mikataba ya ukodishwaji wa maduka soko la Magufuli mitatu, mikataba ya maeneo sita na mikataba ya nyongeza miwili, yaani soko la Chuini na soko la kituo cha daladala Mdo. 2.1.2 Usikilizwaji wa kesi mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha katika kipindi cha robo ya kwanza kitengo cha sheria kiliendelea na mwenendo wa kusikiliza kesi na kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi wake. Hivyo jumla ya wananchi nane wamepandishwa mahakamani kwa kutenda makosa tofauti na kupatiwa adhabu kwa mujibu wa sheria pamoja na kupewa elimu kwa makosa na waliotenda kama inavyoonekana katika jadwali. Kwenye jadwali, ndugu wajumbe, hapo pana jina, pana kosa pamoja na adhabu. Kwenye 2.1.3 utoaji wa likizo kwa wafanyakazi. Jumla ya wafanyakazi 19 wamepatiwa likizo za kawaida kutoka katika idara mbalimbali na wafanyakazi wawili wamepatiwa likizo ya dharura kama ambavyo jadwali 02 kama ambavyo inaonyesha. 2.1.4 Ufanyaji wa marekebisho ya mishahara. Ofisi imesimamia marekebisho ya mishahara kwa wafanyakazi watatu na taarifa zao zimewasilishwa katika Tume ya Utumishi kwa kupandishwa mishahara na kupandishwa kada kama ambavyo jadwali inaonyesha. 2.1.5 Kushiriki katika maadhimisho na maonyesho ya Nane Nane 24 24 2024. Division imeratibu na kusimamia ushiriki wa wafanyakazi katika maadhimisho ya siku ya wakulima yaliyofanyika katika viwanja vya Nane Nane Dole katika wilaya ya Magharibi A. 2.1.6 Uhakiki taarifa za wafanyakazi katika mfumo wa mfuko wa bima ya afya Zanzibar. Divisheni kwa kushirikiana na maafisa kutoka afisi ya ZSHF imeratibu na kuhakiki taarifa za wafanyakazi katika mfumo wa bima. Lengo la uhakiki huo ni kuweka taarifa za wafanyakazi katika mfumo wa bima. Lengo la uhakiki huo ni kuweka sawa taarifa ambazo zitawekwa katika kadi ngumu za bima ya afya. 2.1.7 Uhamisho wa ndani kwa wafanyakazi. Jumla ya wafanyakazi watano wamehamishiwa kutoka katika kituo kimoja cha kazi na kwenda kituo chengine kwa lengo la kuleta ufanisi wa uwajibikaji kwa kuimarisha utendaji kazi na maendeleo ya manispaa ili kuweza kutoa huduma stahiki kwa wananchi.